Kwa mkoa wa Geita, Rais Samia ameleta bilioni 2.2 kwa ajili ya kuhakikisha wananchi mkiwemo nyie mnaweza kuwasiliana kutokea hapa hapa kijijini na hamna haja ya kwenda mahali kwingine kutafuta huduma za mawasiliano. Na huduma hizi za mawasiliano zinabadilisha maisha ya watu. Kwanza, mtakuwa na uwezo wa kuwasiliana. Kama kuna tatizo, kuna changamoto, ukipiga simu unawapata huko unakotaka kuwatafuta. Mnara wetu una teknolojia mpaka wanaita Kimakonde 4G. Sasa Kisukuma sijui inaitwaje, lakini 4G. Kwa hiyo imeanzia 2G. 2G ni teknolojia ambayo unaweza kupata sauti tu mkapigiana mkaongea. Ikifika 3G na 4G unaweza sasa hata ukadownload picha na video, na mnaweza mkamfuatilia mbunge wenu kutokea hapa. Ukiwa na simu nzuri unaangalia bunge, umekaa hapa chini ya mti na bado unapata, unaweza ukamwangalia rais ukapata maelekezo mbalimbali. Kwa hiyo tumepewa teknolojia kubwa sana, tumepewa upendeleo mkubwa, lakini kama alivyosema mkuu wa mkoa, ni maelekezo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukiacha mawasiliano, mnara huu ni fursa kwa vijana wenu. Nimekuta kuna kijana ameajiriwa pale mlinzi, wengine walishiriki ujenzi, wengine watashiriki kupandisha vifaa, wengine watafungua maduka ya kuuza vifaa vya simu, wengine wataanzisha vibanda vya fedha ya Telimane kwenye maeneo yenu. Kwa hiyo vijana, changamkieni fursa ambayo inatokana na huu mnara. Lakini nataka kuwaomba mtumie vizuri fursa ya mnara huu. Mtandaoni mtakapoenda, msiende kutukanana na kugombana. Usiende kumsema mtu au kiongozi wako. Nenda kwa ajili ya mafanikio, kwa ajili ya biashara. Wako ambao mtafanya biashara kupitia mtandao. Kwa hiyo ni fursa nyingi, taratibu tutaendelea kuzijua na kuendelea nazo. Mtu asikudanganye, teknolojia inaacha alama, msije mkaitumia kuleta matatizo. Yako maeneo mengine tumewapelekea minara, tumewapelekea teknolojia, imegeuka kuwa tabu kwenye ndoa zao. Msitumie kuvunja ndoa zenu. Mnanielewa eh? Mnanielewa eh? Yule jamaa anacheka, anajua. Mnaanza kuchunguliana kwenye simu, mnapigana, mnauana. Tumeletewa huduma hizi kwa ajili ya maendeleo yetu.